Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ni Sheikh Hussein almaarufu Igwe, ni mtaalamu wa kufungua password za maradhi mbalimbali. Napatikana jijini Mwanza, Tanzania kwa namba 0766233308. Tunapima mgonjwa kabla ya kumpa dawa. Hatumpi mgonjwa tiba isipokuwa tunampima vipimo vya kisheria ndio tunampa tiba iliyo sahihi. Katani ndugu zangu inatibu mambo mengi, inafanya kazi nyingi. Inatibu mgonjwa, inafungua, inazima kesi, vifungo, inamzima mtu, inampiga mtu, inaua mtu. Ndugu zangu, haya nayokuambia ni maajabu ya Mwenyezi Mungu aliumba katani na utaalamu Allah aliyotujalia kugundua, kufanya upembuzi wa kubaini miti. Leo nakuja kukupa njia ya kumtibu mtu mgonjwa akiwa na uchawi wa juu, si uchawi wa ndani ya tumbo, wa juu. Kuna uchawi wa juu na uchawi wa nje. Ikiwa umefanya vipimo vya kisheria, umemwona mgonjwa wako ana uchawi wa juu, njoo kwenye katani, nenda kachukue, chukua kimvuli cha mgonjwa, kakilaze kaburini. Siku unaenda kuchukua, kachukue na mchanga wa kaburi saba pamoja, chukua na mchanga wake wa hizo kaburi saba, njoo nao mpaka kwenye katani. Ukifika hapa njoo na nafaka juu za nafaka za juu saba, aina saba, mwagia kwa kuzunguruka katani huku ukisoma bismillahirrahmanirrahim mara 10. Kisha muombe Mwenyezi Mungu, mwambie Allah, wewe ndio uliumba katani, wewe ndio uliumba mti huu uje utusaidie. Lengo Allah uliumba uje tusaidie miti hii kama unavyotaka wewe Mwenyezi Mungu. Sasa na mimi nimemleta fulani bin fulani, katani hii mtibu maradhi yake ya kichawi. Kisha anasema wewe katani, Allah kakuumba wewe, kazi yako ni kukata kila aina ya maradhi. Naomba unikatie maradhi ya fulani bin fulani huu niliyemleta. Pasua mzizi kidogo, alafu unaweka vile vitu, mchanga ule na kile kimvuli, funga na kamba ya ukindu, ukisema sasa namwacha hapa fulani bin fulani, wewe katani mkate maradhi yake yote ya uchawi. Kishamaliza hapo, ondoka. Kesho yake saa 12 njoo hapa. Ukishafika sema bismillahirrahmanirrahim tena 10. Ukishamaliza kusoma sema katani, sasa nimekuja kuchukua kukata maradhi ya fulani bin fulani. Unakata mizizi yako, mzizi wako huko mmoja, unapeleka, unatwanga, unaanika, inakuwa unga. Unachukua vyote na kimvuli vile vile ulivyofunga, nenda navyo, na unatwanga vile vile vyote kwa pamoja. Ikishakuwa laini, unapika mfuke na kuoga tu. Kunywa, unamwandikia mgonjwa ya tukurusiu, anakuwa anakunywa kila siku moja, bimaana ziwe 7. Na huku mgonjwa ukimsomea kila siku asubuhi ya tukurusiu moja, kila siku ya tukurusiu moja, kila siku ni ya tukurusiu moja, na asubuhi moja na jioni moja. Bimaana utafanya ndani ya siku 7. Inshallah ndugu yangu, kama mgonjwa wako na uchawi wa juu, lillahi alazim, uchawi huo utamuondoka. Ya ni Sheikh Hussein almaarufu Igwe, ni mtaalamu wa kufungua password za maradhi mbalimbali, napatikana jijini Mwanza, Tanzania. Dawa hii mtengenezee ndani ya siku 14 kutokana na mgonjwa atakavyokuwa amepona. Somo la pili nitawaletea jinsi gani ya kuzima kesi kwa kupitia katani. Insha Allah kuna utaratibu wake na vitu vyake na njia zake za kuja kuchukua, nitawaelekeza ndugu zangu. Mimi ndo mtaalamu wa kufungua password za maradhi mbalimbali, napatikana jijini Mwanza, Tanzania. Tunapima kabla ya kumpa mgonjwa tiba. Tunapatikana saa yoyote masaa 24 popote. Isipokuwa nina safari ndugu zangu wa Mwanza kwenda Dar es Salaam. Insha Allah Mungu akipenda kesho Jumanne nitaondoka. Niombeeni watu Dar es Salaam. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.